Unataka kununua TV, umepata mshahara labda 500,000, wewe unaenda kuchukua labda 300,000 nzima nzima, wap, unaenda kununua TV, unabaki na 200,000. 200,000 mwezi huo ulionunua TV unaishi kwa stress. Utakapojifunza kutumia kanuni ya compound effect katika matumizi yako ya fedha, utatimiza malengo mengi sana ya kifedha, halafu bila kuwa na stress, bila kutumia nguvu nyingi. Kanuni ya compound effect inasema hivi: ukipiga ukuta kwa mfano, ukaupiga nyundo labda mara 99, halafu kaja kupiga mara ile mpigo wa 100, halafu ukuta ukaanguka, inasema kwamba ule ukuta haujaangushwa na lile pigo la mwisho, ila umeangushwa na mjumuiko au mkusanyiko wa zile nyundo kuanzia nyundo ya kwanza mpaka ya 99, zote zimechangia. Kwa hiyo wengi wanaitumia tofauti kwenye mafanikio. Mfano, unataka kununua TV, umepata mshahara labda 500,000, wewe unaenda kuchukua labda 300,000 nzima nzima, wap, unaenda kununua TV, unabaki na 200,000. 200,000 mwezi huo ulionunua TV unaishi kwa stress. Unataka kununua labda simu, hasa huo mwezi ambao umenunua simu, labda umenunua simu ya 700,000 au 500,000, alafu mshahara wako au kipato chako labda ni 800,000 au 900,000. Huu mwezi ambao umenunua simu unalazimika kuwa na stress au kuishi kwa kujibana kupitiliza au kuishi maisha ambayo kidogo ni tofauti na yale uliyozoea. Lakini ukijifunza kanuni ya compound effect katika kutimiza malengo yako ya kifedha, itakusaidia kuwa na maisha yenye uhuru, yasiyo na stress, yasiyo na pressure, yatakao kuwezesha kutimiza malengo yako kwa amani bila wasiwasi. Lakini pia itakusaidia kuepuka baadhi ya madeni ambayo yanakusumbua unapokuwa umefanya kitu fulani cha kiuchumi kinachohusisha matumizi ya fedha mengi mengi. Unatumiaje hii kanuni? Unatumia njia ifuatayo. Mfano, unajipa labda muda wa mwezi mmoja au miezi 2 au miezi 3. Sasa hii compound effect utakuwa na apply kwa kuangalia ndani ya hiyo miezi 3, labda mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa ngapi, mwezi wa 12, nasema nataka nifanye kitu fulani, au nataka ninunue TV, nataka ninunue labda chochote. Wewe unaanza kutenga kidogo kidogo. Unaweza ukawa unatenga labda 10,000 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, kidogo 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 kidogo, unakusanya unakusanya. Tunapozungumzia compound au compounded effect ni madhara effect, you know, effect ni madhara. Sasa yale madhara ni yani, tunazungumzia matokeo yaliyotokana na mjumuiko, tume compound vitu pamoja. Sasa unapokuwa ume compound hiyo nani, umejumuisha au umekusanya au umerundika kidogo kidogo, itakusaidia kutimiza malengo bila kutumia nguvu nyingi. Unataka labda kufanya kitu fulani, unakuwa una accumulate, unachukua kidogo unaweka kidogo unaweka kidogo unaweka kidogo unaweka. Kuna watu mnasema, oh, mimi siwezi kuweka hela ikatulia. Hakuna hiyo hela unapokuwa unaiweka hauiweki tu kwamba inaenda tu kukaa, hapana. Unaiweka pesa kwa ajili ya lengo. Sio dhambi jamani, sio dhambi kutenga hela kwa ajili ya lengo fulani. Dhambi ni kwenda kuchukua hela ya pamoja alafu unafelisha vitu vingine vya msingi. Unaelewa? Dhambi sio kutenga kidogo kidogo. Dhambi ni kwenda kujikuta unajiazima mpaka kwenye mtaji eti ili utimize kalengo fulani. Hiyo ndo dhambi. Dhambi ni kuchukua hela nyingi ili ununue TV. Unachukua hela nyingi ili ununue labda kitanda. Unachukua hela nyingi ili ununue sijui nini. Yaani usichukue hela nyingi kwa pamoja kwenda kununua kitu halafu ukabaki unateseka. Fanya hii kanuni ya compounded effect, unakuwa una compound kidogo kidogo mpaka lengo linatimia. Niambie kuanzia leo unaenda kutumia kanuni hii kutimiza lengo gani? This is Coach Amos. Endelea kunifuatilia kujifunza zaidi. Tunatoa mafunzo kwenye corporate, makampuni na taasisi. Tunatoa mafunzo kwenye ngazi ya nyumba za ibada, makanisani tunafundisha elimu ya fedha.
Tunatoa elimu ya fedha pia kwenye vikundi mbalimbali, wajasiriamali, vikoba na kadhalika. Tunatoa pia elimu ya fedha katika ngazi ya familia, tunaita family training au family workshop. Tunakaa familia, ukoo, unakusanya watu wako, tunakaa tunajifunza uchumi ambao hawakujifunza shuleni, kama ni kuhusu kujitoa kwenye madeni, kuweka akiba, kupanga bajeti, kuhusu sijui kuwekeza, tunajifunza vitu kama hivyo. Lakini pia good enough, tunafanya kitu kinaitwa private mentorship. Mentorship ya kwako binafsi au mentorship ya familia. Inawezekana nikawa ni mentorship ya kwako wewe kama wewe, au mentorship ya wewe na mke wako, au mentorship ya wewe, mke wako na watoto wako, ili kujenga mindset za kifedha ambazo zitakusaidia katika kuwa mtu ambaye unaishi katika mifumo inayovutia mafanikio ya kifedha. Mifumo yenyewe ni mifumo ya kimtazamo, kifikra na kiimani, lakini pia mifumo mingine ni mifumo ya kitabia, matendo, nidhamu, na mifumo mingine inakuwa ni mifumo ya tunasema technical systems, mifumo ya kiutendaji katika kuishi ndani ya njia za mafanikio. This is Coach Amos. Namba zetu hizo hapo 0766181367. Usisahau pia kuna vitabu ambavyo unaweza ukawanunulia familia ukajinunulia mwenyewe kwa ajili ya kujifunza zaidi. Nguvu ya Pesa hiki hapo kipo kwa ajili yako. Kuna hicho cha mwongozo wa nidhamu ya fedha kinachokufundisha nidhamu ya fedha kwa vitendo. Kuna hicho cha mikopo na madeni, kutoka kwenye madeni mabaya na kutumia mikopo kujenga utajiri. Kuna hicho cha kipato endelevu, namna ya kujenga kipato kisicho na ukomo. Kuna hicho cha uchumi wa mwanamke kwa ajili ya kusaidia mwanamke yeyote kutimiza ndoto zake za kifedha. Ukiimarika kwenye akili yako, ukaimarika katika tabia za kinidhamu, fedha na matokeo na mabadiliko yatakuja automatic. This is Coach Amos. Learn more, train more and live a great life. See you next time.